Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani tukufu anasema, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'adin irama dhati al-imad allati lam yukhlaq mithluha fil bilad wa thamuda alladhina jabu as-sakhra bilwad wa fir'auna dhil autad. Je, hauoni ni namna gani Mwenyezi Mungu Mola wako ameifanya kaumu ya Adi? Irama dhati al-imad ni mji wenye nguzo zilizokuwa madhubuti. Vile vile ni mji ambao hakuna mji wowote ambao ulikuwa umeumbwa mfano wake. Hii ni kaumu ya pili, kaumu Thamud, ambao wao walikuwa wakitengeneza majumba yao kwa kupitia katika milima, yani milima na ugumu wake wote, watu hawa walikiweza kutoboa na kutengeneza majumba yao. Mwisho anakamilisha na kumwambia ya kwamba wa Firauna dhil autad, na Firauni tunaweza kusema ni mwenye kusifika kwa sifa ya kuwa na vigingi. Hii ni kutokana na zile aina za adhabu ambazo alikuwa akizitumia Firauni katika kuwaadhibu watu wa Bani Israeli. Hizi ni kaumu tatu ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezitaja katika Qur'ani, na hii ni kutokana tu na namna ambavyo kaumu hizi zilikuwa zikiishi. Angalia, tukirejea katika watu wa Ad, hawa ni watu wa Nabiyullahi Hud alayhi wa ala nabiyina afdalu salatu wassalam. Utakuta ni watu ambao taban waliishi miaka ipatayo 800 kabla hata ya kuja Yesu ama Isa ibn Maryam alayhi afdalu salatu wassalam, ambao walikuwa wakiishi katika maeneo yaliyojulikana kama Ahqaf au kwa sasa hivi tunaita ni nchi ya Yemen. Unaambiwa hawa ni watu ambao walikuwa wametengeneza mji wenye kusifika na kila aina ya luxury, kila aina ya raha, mpaka Mwenyezi Mungu akafikia ya kwamba hakuna mji wowote ambao umetengenezwa mfano wake. Yaani walikuwa wamejiandalia maisha ya kwamba hawataki tabu. Ni watu ambao walikuwa na uwezo katika kila sekta, kila idara. Mpaka leo hii athari ya mji huu maarufu kama Eram ipo na watu wanatembelea mji huu kwenda kuangalia. Lakini kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawataja watu hawa? Ni katika nukta ile ile ambayo tokea mwanzo tunaigusia ya kwamba tuweze kuchukua funzo kutoka kwa watu hawa. Funzo gani? Tutakuja kuona Mwenyezi Mungu aliwafanyaje hawa watu. Kaumu ya pili aliyoitaja ni kaumu Thamud. Hawa ni watu wa Nabiyullahi Saleh alayhi wa ala nabiyina afdalu salati wassalam. Ni watu ambao walikuwa na kipawa cha hali ya juu. Ni watu ambao wao walikuwa wakiishi kwa kuamini kwamba nguvu za kimwili ndiyo kila kitu, na hakuna nguvu yoyote ya kimwili ambayo inaweza kushinda nguvu zetu. Kama tulivyosema ya kwamba kanu yanhituna minaljibali buyutan, walikuwa wakitoboa majabali ili kutengeneza nyumba zao. Majabali ambayo leo hii sisi tukitaka kupitisha barabara tu, ima tuikwepe au tutafute vifaa vilivyoendelea vya kiteknolojia vya kila amna ili kuweza kutoboa handaki fupi tu kwa ajili ya kupitisha barabara. Hawa watu bila ya kutumia vifaa hivi vya kiteknolojia, bila ya kutumia mabomu ambayo leo hii yanatumika, walikuwa wakiweza kuchimba majabali ili kuweza kutengeneza nyumba zao.
بك أستجير فمن يجير سواك، فأجر ضعيفا يحتمي بحماك.